Anasema muulizaji, hali lkufaru muhasabun aslan, hali lkufaru muhasabun, je, makafiri nao watahesabiwa amali zao zipi sasa? Ile hisabu ni kwamba kuna amali njema na amali mbaya. Sasa hawa hawana amali hizo, hawa ni moja kwa moja motoni. Hawa ni moja kwa moja motoni. Wa hal hum sayamurruna ala sirat? Naam. Wa in minkum illa wariduha. Wa in minkum, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa atapita pale. Kwa wao watapitwa na kuangushwa moja kwa moja. Makafiri watapita na kuangushwa moja kwa moja pale ndani ya Jahannam waingie. Kwa hawa hawana hisabu, moja kwa moja wanaingia motoni. Waliyadhu billah. Hal tajuzu salatu khalfa al-ibadi wa ma aqidatuhum fi al-Quran? Maulama wanakataza kuswali nyuma ya ibadhi. Maulama wanakataza mtu sunni min ahli sunna kuswali nyuma ya imam ibadhi, sababu aqida hao wana aqida nyingi sana, wamechanganya aqida ya Mu'tazila, wanapinga ru'yatullahi fil janna, wanasema alquranu makhluq. Pia wamekusanya aqida ya makhawarij kwamba sahibul kabira mukhalladun fil nar. Hawa maibadhi. Kwa maibadhi wamekusanya aqida nyingi chafu, aqida ya Mu'tazila, aqida ya Khawarij, aqida ya Jamia, wamekusanya hawa maibadhi. Kwa hiyo haijuzu kuswali nyuma ya imam ibadhi. Hal hunaka farqun baina aljanna allati dakhalaha Adam alayhi salam wal jannati allati a'addaha Allahu liibadihi almu'minin? Barakallahu fikum wa baraka fik. Ma fi farq. Hakuna farqa baina ya pepo ile aliyoingia Nabii Adam na baina ya pepo hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja wake wema. Hakuna farqa baina yao. Hakuna pepo mbili kwamba kuna pepo aliyoingia Nabii Adam na pepo nyingine wataingia Waislamu. La, la, pepo ni hii hii, kama alivyosema alivyoulizwa mmoja katika mitume, kama sikosei, Nabii Musa alimwambia kwamba Nabii Adam, wewe bwana, wewe ulikuwa peponi ukatolewa kule, na sisi pia wanadamu wote watoto wako tungekuwa peponi, lakini wewe umefanya mambo ukatolewa kule peponi. Nabii Adam akamwambia, wewe wanilaumu katika mambo ambayo Allah ameyakadiria kabla ya kuniumba mimi kwa miaka 40. Fahajja Adamu Musa. Nabii Adam akampa hoja Nabii Musa kwamba lile jambo alilolifanya mpaka ni kadari ya Allah, huwezi ukanilaumu kwa kadari ya Allah. Kwa hiyo ni pepo hii hii. Hii ni kuthibitisha kwamba ni pepo ni hii hii, hakuna pepo mbili wala pepo tatu. Je, Ansar Sunna na makhawarij kuna tofauti? Na je, wanafuata wanachuoni wa Sunna? Ansaru Sunna wengi katika wao, siseme wote, wengi katika wao ni makhawarij. Wengi katika wao ni makhawarij. Hao makhawarij hao waliokule Misri, wapi sijui Libya, wote hawa walikuwa ni Ansaru Sunna, wanaojiita Ansaru Sunna. Kwa hiyo Ansaru Sunna wengi katika wao ni makhawarij, wana itikadi za kikhawarij. Na nadhani mmesikia yaliyotokea kule Tanga. Wengi walioshikwa kukamatwa wanatoka kule. Wanatoka ile sijui ndio Maad Shafi, sijui ndio inaitwa nini sijui. Shanifahamu? Ni wazi, wala si jambo la siri. Si jambo la siri kwamba tumfanyia usengenyi Barahiani, lakini kwa vile hafundishi aqida ya Ahli-Sunnati wal Jamaa na kutofautisha baina ya aqida ya Khawarij na aqida ya Ahli-Sunnati wal Jamaa, wengi katika wanafunzi wake wako katika ukhawarij.